Majina, mi naitwa Victor Otieno. Mi ni puppeteer. Tunatumia giant puppet kumobilize, tunatembea nayo round kugather crowd, then tunaenda kwa event, mali event iko. Puppetry ni njia moja inatumika kama edutainment, ni njia moja ya mchezo, lakini katika hiyo mchezo kuna issues tunajaribu kuput through, tunajaribu kufundisha watu. Kama theme ya leo ni theme juu ya peace, so tunajaribu kuiweka kwa njia ya amani.
Kama hakuna amani, hakutakuwa na hizi nyumba mnaona hapa, hakutakuwa na watu wanatembea hapa.
There are different ways of passing information, and here in the slums, NGOs prefer communicating to the people through artistic, entertaining, efficient and effective modes of communication.
This is a mobilization process, and this is a mobilization process for a peace campaign. So people are being entertained by music, by rapping, by puppets, by engagement and interviews. And the whole process is to ensure that they are aware about peace and that in these elections, people in this area uphold peace. We chose Kibera because Kibera is one of the largest slums in Kenya and on this continent. And in the last elections, the violence here was the greatest. So we figured we should target this area so that we can mitigate violence again. The whole purpose of this event is for people to be aware why it's important to hold peace. And then we have peace boards so that they sign to say they will uphold peace, so that they make peace a choice.
Kama hujapiga signature kwa hiyo peace board, tafadhali kuna warembo wengine noma sana wameshikilia maka. Akikupatia hiyo maka ukipiga signature hapo utakuwa umefanya kitu ya maana sana.
Mi naitwa Linda, singependa ile chenye ilifanyika 2007 ifanyike tena, ndio maana tuna sign isifanyike tena, tunataka imani.
Watu wengi wanakuja hapa wakivutiwa na mziki, na wakikuja hapa wanaona ni peace.
Kuleta watu pamoja huwa ni jambo ngumu sana, lakini tukiwa tumevaa hivi inakuwa virahisi sisi kuvuta watu na kuweza kusambaza ujumbe ambao tunautaka.
Watu wameelewa, kwa sababu sana sana hapa Kamukunji inakuanga hali mbaya sana, kwa sababu watu kama wakuwa wanaelewa wangekuwa wameleta fujo pale, wangekuwa wamesaa kuwarushia mawe waambie mtoke, lakini nimeona kama wamekuwa watulivu hivi sasa, wameelewa hii amani, na imeonekana kama kura itaenda kupigwa kwa amani, na mwenye anaenda kushindwa kwa kura asema asanti, akubali kushindwa.
Reporting for African Slum Journal in Kibera Slums, I've been your host Sambatia, and for more of these real-life captivating stories, visit us on www.africanslumjournal.com.